Wakati huo mzee wangu Daktari Chibule wa Tsuma alikuwa kwa a medical doctor pale Mombasa. Sasa mama lazima afatane na mzee, so akapata uchungu wangu akiwa yuko pale Coast General Hospital wakati huo. Kwa hivyo mimi mtoto huyu Akirabai akazaliwa pale.
Ukazaliwa Rabai kule. Katika familia watu wangapi hivi?
Sasa mimi tumeajaliwa kwamba tuko watoto watano, kijana mmoja ambaye ndio wa kwanza, alafu ndugu wanne wasichana. I'm the last born. Mimi ndio kitinda mimba huko.
Last born problems. Life ilikuwa namna gani? I know last borns huwa wanapata maisha yamepambwa. Kwako ilikuwa namna gani?
Okay, it was rosy for me. Wajua how last born it is. Yani una wakubwa zako, ni ile tu kutumwa, do this, do that, but njia yangu ilikuwa kwa imenyoka because nitasema wale ndugu zangu they were a sister keeper. So mara nyingi katika njia zangu za kukua kwangu shule, I'll always have siblings ahead. Si primary nina ndugu zangu ambao wako mbele yangu, secondary we happened kwa na dadangu tukaenda shule moja, so nimekuwa niko na mtu hapo.
Ehe, ulikuwa mtu anakuangalia na anakulinda. Ukasoma shule gani?
Sasa mimi shule ya msingi nilikuwa pale Mombasa, Mombasa Primary. Alafu nikabahatika nikaenda shule ya Matuga Girls High School iko Kwale. Lakini pia kwa sababu ya huduma za baba, you know, he's a medical doctor, mara yuko huku mara yuko huku, nikaona wacha nirudi kwetu Kilifi. So nikatransfer nikaenda Dr. Kraft Memorial Secondary School iko pale Rabai. Hapo ndilipomaliza form 4 yangu. Yes.
Kumaanisha kwamba umesoma hizo kaunti zote tatu za pwani.
Primary ni Mombasa, part of secondary was in Kwale, then kamalizia Kilifi.
Secondary Kwale, then ukarudi huko. Life kwa high school ilikuwa namna gani kwako?
Wow, kwangu it was very exciting. Mimi nilikuwa ni mwanafunzi ambaye niko kila mahali. I had a passion of art. In fact, one of my sister alipokuwa yuendelea na mambo yake ya usanaa nikapenda. Kwa hivyo nitasema uchoraji wangu uko, it's more of inborn na pia practice. So nikapenda sana mambo ya sanaa. So all around me it's art. Art in everything.
Maanisha nikikupa kitu uchore huko.
Nipo sawa na rangi rangi. I love colors and I also love drawings using pencil. Alafu pia zaidi nilikuwa pia napenda michezo. Nilikuwa nikicheza mpira wa vikapu. Napenda sana cheerleading. Si unajua tena mambo ya boarding, kelele, lazima wewe uko mambo ya drama, you know, oratory skills, ile kuwa na poems, you know, za Kiswahili, za Kizungu. So nilifanya sana. Yani my life mimi ilikuwa ni kule nitakakoingia tunaenda paka nationals. So I really loved hayo mambo ya competition.
What are some of the memories you have kutoka high school?
Well, mwanzo kutoka high school na paka college, because partly niko pale TUM, the then Mombasa Polytechnic. Nimefanya hizi classes za tuseme kama ni, yani ni mambo mengi maanake si plays, si poems za Kizungu, za Kiswahili, si dances, mwanzo dances mpaka nationals.
Mnakwenda mpaka nation.
You see? So okay, ni vile tu tukiwa kule challenge ni kubwa. Maana unajua mara nyingi pwani ikikutana na maeneo kama Western wanakuja na vitisho vyao. Lakini tuseme ile ambayo tuliobobea mpaka tukashinda kabisa ni play. It was a Kiswahili play. But ideally pia mtoto wa pwani kutoka pwani kwenda national, that was an achievement.
It was a, yeah, it was na wakati huo.
Yes. To us it was an achievement. To me wakati huo. We are talking of around 95, from 92, 95, 96.
Na ikilinganishwa kwamba wakati huo masomo pia katika eneo la pwani.
Exactly vile mambo yalivyo. Alafu pia of course in a setup like that kuna mambo yale ya CU nilikuwa kunapenda sana. Napenda sana na nilikuwa a very staunch member.
Wasiyu hicho ndicho kitu kilikukeep. Kila mtoto ana ndoto. Nakumbuka umetoka familia ambayo baba ni daktari. Wewe ndoto yako ilikuwa gani?
Wakati huo nilikuwa nataka kuwa marketer.